Ya vijana chini ya miaka 20 Rising Stars Salim Babu ametangaza kikosi cha mwisho cha wachezaji 26 watakaowakilisha Kenya kwenye fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 20 zitakazofanyika nchini Misri kuanzia Aprili tarehe 27 hadi Mei tarehe 18. Rising Stars walifuzu kwa mashindano haya baada ya kufanya vizuri kwenye hatua ya kufuzu ya CECAFA, na orodha ya mwisho haijabadilika kutokana na ile iliyovuja kwa vyombo vya habari siku ya Jumapili usiku. Kenya imepangwa katika kundi B pamoja na mataifa makubwa ya soka Afrika, Morocco, Tunisia na Nigeria. Kikosi hicho kitaelekea Morocco siku ya Ijumaa Aprili tarehe 18 kwa kambi ya mazoezi ya siku 10 ambayo inalenga kuimarisha mbinu za kiufundi na mshikamano wa timu kabla ya mechi ya ufunguzi dhidi ya Nigeria mnamo Mei 1. Baadaye watakutana na Tunisia Mei tarehe 4, kisha kuhitimisha hatua ya makundi kwa kuumana na wenyeji Morocco Mei tarehe 7. Timu nne bora kutoka mashindano haya zitafuzu kwa Kombe la Dunia la FIFA Under 20 litakalofanyika nchini Chile mwakani. Walinda lango ni pamoja na Kevin Oduor, Wycliffe Oduor na Bernard Jairo. Mabeki ni pamoja na Baron Ochieng, Humphrey Obino, Jackson Imbiaha, Joseph Bate, Manzur Okwaro, Amos Wanjala, Telena Ochieng na Collins Ochieng. Viungo ni pamoja na Kevin Wangaya, Emilio Brian, Irad Mshindi, Humphrey Aroko, Aldrin Kibet, Kelly Madada, Hassan Beja, Ezekiel Omuri, Eli Owande, William Gitama, Javan Omondi na Andreas Odhiambo. Washambuliaji ni pamoja na Lawrence Ouma, Oliver Machaka na Mark Shaban. Kocha msaidizi wa pili wa timu ya taifa ya vijana wasiozidi umri wa miaka 20 Godfrey Oduor amesema kuwa kutokana na uteuzi wa kikosi walichokichagua wana imani kubwa na maandalizi ya timu hiyo. Amesisitiza kuwa wana uhakika na uwezo wa wachezaji waliopo na wanaamini kuwa timu hiyo iko tayari kushindana katika mashindano yajayo.
So we sat as a technical bench and we have been monitoring up the players in the training sessions that we've had, and we come up with a final list. This final list is just a proposal from us. So the only part that is remaining is for the players to show us that yes, we chose the right players to participate in this coming event. So for us, we are confident because they showed us that they have the character, they have the urge to want to do something and make themselves proud and also to make the country proud. We expect these boys to showcase whatever we saw in the training matches that we've played, what they have been doing in training. They have showed us that yes, they have the urge to fight, they have the ambition to want to make something great for themselves and also to do something for the country. So we have so much confidence in these young boys, and we know that definitely we are not going there to just to participate, but we are going to compete, and we are going to compete for top honors in the tournament.
Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.